Hakunjiki, miguu imenyooka, ameshakakamaa wa kuondoka. Lakini ulivyokuja ukamwekea mikono, kwa sababu nilishajikatia tamaa kwa ile hali ya kibinadamu, sawa eh? Akaanza kupepesa macho, akaanza kupepesa macho, alafu akawa anatamka maneno, anataka kusema kitu lakini hakitoki.
Mama yake analia, mama yake anashangaa kilichotokea. Mtoto huyu alikuja hapa akiwa amebebwa kwenye gari, hawezi hata kusimama, hawezi hata kutembea, wala hawezi hata kuongea, lakini kinachotokea sasa hivi ni maajabu Mungu amefanya. Mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi.
Napata shida nianzie wapi?
Ndio mzee wangu.
Lakini ilikuwa wiki iliyopita nilipigiwa simu na mdogo wangu anaitwa Mwalimu Mwetene, Charles Mwetene kutoka Dareda kwamba binti yake yuko shuleni amezimia tangia jana usiku mpaka sasa.
Ndio.
Sasa akasema tusubiri tunakuja, lakini mke wangu akaniambia tunasubiri mtoto aliyezimia, hebu twende tukamwangalie huyu mtoto ambaye hana kauli tangia jana.
Aha.
Basi tukafika ili twende tukamchukue twende naye hospitali tuone jinsi alivyo. Ni kweli nimefika pale mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Nimeona vitu vingi, lakini katika hili nilichanganyikiwa.
Kwa nini ulichanganyikiwa mzee?
Nilifika amenyooka,
Aha.
haongei, hana kauli, yani ni ile nusu amekufa yani.
Aha. Aha.
Basi nikamwambia basi nipeni, wakambeba vijana. Niliingia kwenye bweni la wanawake, wakauliza huyu, wewe mwanamume unaingia kwenye bweni la wanawake? Nikamwambia yeye na mimi ni baba.
Sawa kabisa.
Basi nilipofika kule nikamkuta kwa kweli alikuwa hajitambui, kwanza hanifahamu, na ile sura ambayo nilikuwa ninaifahamu ya Eva ninayemjua ilikuwa sio sura niliyoikuta siku hiyo. Kwa hiyo badala ya kuja wakati tunakuja kwenda hospitali ya rufaa mkoa, njiani Roho wa Mungu akaniambia no, kabla ya kwenda kule mpitishe kwa nabii. Nikamwambia mke wangu, tukimpitisha kwa nabii atakuwepo, atasema hata hao watumishi waliopo watafanya kitu. Akapiga simu akaambiwa no, yupo, njoo. Tukaja hapa tukaingia, tumekuja hapa tumeingia na gari, hawezi kutembea, amelala. Tumeingia na gari mpaka pale, na nafikiri sio kawaida, lakini tuliingia na gari mpaka pale. Tumefika pale alikuwa hajui mtu, yuko pale amebebwa, hakunjiki, miguu imenyooka, ameshakakamaa wa kuondoka. Lakini ulivyokuja ukamwekea mikono, kwa sababu nilishajikatia tamaa kwa ile hali ya kibinadamu, sawa eh? Akaanza kupepesa macho, akaanza kupepesa macho, alafu akawa anatamka maneno, anataka kusema kitu lakini hakitoki. Hai, baada ya pale maombi pale naona anaanza kusema sema, anatamka maneno, anatamka lakini hayatoki. Nakumbuka baada ya maombi yale yaliyofanyika pale, ukatuambia sasa mpelekeni hospitali. Tulitoka kweli tunakwenda kumpeleka hospitali. Nilifika pale hospitali ya Igo, nilipaki pale nikasimama. Sasa roho yangu mimi inaniambia mimi huko hospitali tulishamaliza, kwa sababu alipimwa Mwanza, alifaulu kwenda kidato cha kwanza. Amefika tu shuleni ameachwa na baba yake pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu baba yake anapigiwa simu, njoo mtoto wako hali yake ni mbaya sana. Basi akakwenda kule wakamchukua wakamrudisha hapa. Kwa hiyo tukafanya uhamisho tukamleta kwenye shule mojawapo iliyoko hapa Babati. Kakaa pale siku kadhaa tena, ndio huyo akazimia tena. Akakosa kabisa kabisa, akakosa. Sasa tulipotoka hapa tukaenda pale, nikapaki nje ya hospitali hiyo fulani, nikaanza kujadili na nafsi yangu mwenyewe, Kisha nikawashirikisha, nikawaambia huyu mtoto arudi hospitali. Ingawa maadili hayaniruhusu kusema haya, lakini nilisema harudi hospitali, huyu ngoja akaombewe, atapata nguvu na ataondoka. Kwa kweli tuliondoka tukarudi hapa, lakini baada ya maombi pale na mama yake naye akawa amekuja kumkuta katika ile hali. Tulisali wote, kila mmoja amegeuka kivyake, tunalia, kila mmoja kwenye ukuta anaojua. Lakini mtoto baadaye akaanza tena akili ile ya ufahamu ikamrudia, akaomba simu, akachat, akaandika naomba mnipeleke Salani. Akampa mama yake, wakampeleka, wamebeba.
Wamembeba.
Mimi wakati huo sasa tayari mimi nimechoka, nikaondoka, nikasema mimi narudi zangu kazini, lakini najua Mungu atatenda. Baada ya muda nikarudi, tukamchukua tukamleta tena, akaletwa hapa. Ananisalimia
Ya, ile jioni pale.
jioni, ananisalimia,
Ile akaanza tu kuongea pale pale, ilikuwa muda wa jioni.
baba mkubwa, shikamoo. Nilisikia kuzimia kwa furaha niliyokuwa nayo. Lakini labda yeye aseme mwenyewe, shetani amempiga na kweli hatukuongea na wewe. Umekuja pale ukaanza kusema huyu mtoto shida yake imeanzia hapa. Ni kweli shida yake ilianzia tumboni. Tumboni aliambiwa wakati yuko darasa la 7, aliambiwa ana kidole tumbo. Kidole tumbo. Yaani wakamfanyia operation. Basi tukaendelea, lakini sasa akawa hivyo hivyo anaandamwa, anaandamwa, anapigwa, anapigwa. Lakini baadaye alikuwa shuleni tena kwenye chemistry kule kwenye maabara, akakohoa kama alipaliwa na chemical kama hivi. Akapoteza fahamu tena. Jumla hatukutegemea, yani hatukutegemea kwamba angeamka. Lakini baadaye aka maombi ndo huyo akaamka. Lakini tulipofika mahali hapa, nimeona maajabu. Labda yeye aseme mwenyewe, lakini muone kwamba Mungu aliyoko mahali hapa yupo. Yupo. Wakati huo mimi naendesha gari nilishindwa, nilikuwa nashindwa hata kuendesha gari. Yaani natetemeka kwa kuendesha gari kumuona huyu binti yuko katika hali ile.
Shalom. Shalom. Jitahidi usilie. Ndio. Jitahidi. Jitahidi usilie. Machozi ya furaha. Wow.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameitendea familia yangu. Ni mateso karibu takribani miaka 5 yapata binti huyu Evalina ameteseka. Lakini niseme madhabahu haya yamekwenda kuponya mtoto huyu. Kama baba yake mkubwa alivyoeleza ndivyo ilivyo.
Oh.
Kiukweli tulikata tamaa, kama anavyosema alipaki gari akauliza, lakini wote tulikaa kimya. Na kwa sababu Jumamosi yake nilimtoa pale Igo, akapimwa akiwa anachechemea miguu inamuuma, ikaonekana hana shida yoyote. Basi na mimi nikawa wa mwisho kutoa kauli kwamba sitakwenda hospitali bali tutarudi kwa nabii.